Tuwe milionea, unakihitaji kiumbe kinaitwa mwanamke. Unahitaji kiumbe ambacho Mungu alikipa neema, alikipa neema ya kufanya vitu pale nyumbani. Mungu alikileta kiumbe duniani kinaitwa mwanamke, kiumbe ambacho kina akili ya ajabu. Mwanamke ana akili ya ajabu. Unajua mwanamke anaweza kafanya mambo matano kwenye familia hapo the same time, kila jambo linaenda. Sisi wanaume tunafanya jambo moja kwa wakati mmoja. Ukiangalia TV asikusemeshe mtu, maana huwezi kuhandle mambo mawili. Yaani katoto kanasema hey, baba shuleni, wewe unaangalia Uhuru. Lakini mama anaweza kuangalia taarifa ya habari, anamsikiliza mtoto anayedai ada, na kengine kananyonya, hakosei kuweka kwenye pua, anaweka kwenye mdomo, alafu the same time anakaanga mboga na nyanya, haviungulii. Taarifa ya habari haimpiti, tamthilia haimpiti, katoto anakasikiliza, kengine kananyonya, baba na yeye anamuongeresha na yeye anamjibu the same time. Lakini sisi soma gazeti mpaka umalize kwanza. Baba wame, hey, shut up. Mama nakuongelesha, ehe, kwa hiyo leo subiri, kuna habari hapa, Uhuru, Raila Odinga. Alafu bado unajiona wewe super, unajiona mjanja. Najua wanaume mtachukia, lakini sina namna, sijawageuka wanaume wenzangu. Nasema tujisahihishe, tufanye correction kwenye vichwa vyetu. Kuna vitu viko wrong somewhere. Na mimi usifikirie nafikiria kama nitabadilisha wanaume wote waliokuja hapa. Impossible tense. Lakini ukibadilika wanaume watano, jina la Bwana libarikiwe. Mkibadilika wanaume wawili watatu, najua mimi mwanaume mwingine nimesha kauka tayari. Yaani sio la kubadilika leo. Na wewe mama usifikirie kwa kuwa nimefundisha hapa anaenda kubadilika immediately. Mabadiliko ni process. Kupiga deki hataanzia mikono, ataweka tambara chini, anaanzia.